Kambi ya wakimbizi yapokea mashine ya kufua oksijeni kwa ajili ya watoto. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kubaki nasi. Habari kamili inasema kwamba mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Morelli Foundation Bi Doris Mollel amefika katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu iliyopo katika wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma na kufanya ziara fupi ndani ya kambi hiyo, kutembelea wodi ya watoto njiti na kukabidhi mashine mbili za kufua hewa ya oksijeni kwa ajili ya watoto njiti wanaozaliwa kambini humo, akiongozana na timu ya Red Cross Tanzania. Ikumbukwe kwamba hii ni mara ya pili ya mkurugenzi huyo mtendaji wa taasisi ya Morelli Foundation Bi Doris Mollel kuiongoza timu ya Doris Mollel Foundation kuchangia vifaa tiba katika kambi hii ya wakimbizi. Mara ya mwisho ilikuwa mwaka 2018 ambapo ilichangia vifaa tiba na kuanzisha wodi ya watoto njiti kambini humo. Bi Doris Mollel anasema kwamba, hapa namnukuu, "Nimepata faraja sana kuweza kufika Nyarugusu mara ya pili na kuona vifaa tiba tulivyochangia mwaka 2018 kwa kushirikiana na kampuni ya Vodacom Tanzania Foundation vikiendelea kutumika," aliendelea kusema Bi Doris Mollel. Dr. Mohamed Abasi kutoka shirika la Red Cross ameshukuru taasisi hiyo ya Doris Mollel Foundation kwa kuwasaidia watoto njiti wanaozaliwa katika kambi hiyo. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia Tanzania, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii.